Leo polisi wamewatia mbaroni washukiwa wawili wa utekaji nyara na wizi wa mabavu jijini Nairobi ambao wana uzoefu wa kuyalenga magari katika misongamano ili kuwapora wananchi. Vijana hao walio chini ya miaka 18 walipatikana na bunduki na risasi kadhaa. Mwanahabari wetu Franklin Wala na taarifa hiyo.
Leo mwendo wa saa 4 za mchana katika barabara ya Uhuru Highway hapa jijini Nairobi. Watu wawili wanaingia kwenye basi moja la abiria, lengo likiwa kuwapora na kuteka nyara basi hilo. Polisi waliokuwa wakiwafuata kwa karibu wanaingia katika basi hilo tena. Sintofahamu na makabiliano yanashuhudiwa, kisha ghafla wezi wawili wanatiwa mbaroni katika na majengo ya bunge la Kenya wakiwa ndani mwa basi hilo tayari kuhatarisha maisha.
Followed the matatu through the jam, then informed the suspects to come out. Immediately, they conducted a quick search on them, and when they did a quick search on them, they recovered a homemade pistol, a homemade pistol capable of firing.
Yaarifiwa wawili hao ambao ni Ibrahim Ishmael mwenye umri wa miaka 16 na Omondi Ochieng mwenye umri wa miaka 17 kutoka mtaani Mukuru kwa Kayaba wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji katika barabara mbalimbali jijini ikiwemo barabara ya Mombasa, Uhuru Highway, Jogoo Road na mitaa yake.
When a thorough search was conducted on the two suspects, we managed to recover a military knife, 15,100 Kenya shillings, and assorted currencies of various nations.
Vijana hao hulenga magari yakiwa kwenye msongamano na kuyapora. Kwa sasa polisi wa kituo cha Parliament wanawazuia wakisubiri kesho kufikishwa mahakamani. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.
Naam, tukiendelea.